Amebeba kisu au amebeba panga. Baada ya mwisho
Alitaka kukuchoma kisu au alifanikiwa kukukata. Hii ni moja ya ishara kwamba kinachokutesa wewe ni agano la damu, au mfumo wa matatizo yanayokupata chanzo chake ni agano lililohusisha damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo ni hatari sana, na agano nimesema lina uwezo wa kuishi. Saidia kuweka ofeni mpaka niwakumbushe. Kwa hiyo agano linaweza kuishi zaidi ya miaka ya mtu aliyeliweka. Yaani wewe unaweza ukafa, watoto wako wakacheza nalo agano. Watoto wako wanaweza wakaondoka. Nilisema agano linahama kizazi kwa kizazi. Rudisha ilipokuwa pale pale ilipokuwa, irudishe pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu, kuota bahari, maji au nyoka. Kuota bahari, maji au nyoka. Mara nyingi mtu anayesumbuliwa na hili agano huota ndoto za baharini au huota ndoto za kwenye maji au ndoto za nyoka. Na mara nyingi ndoto za nyoka zina uwezo wa kuapia au kutokea pale unapotaka kuchukua hatua ya kufanya jambo la maendeleo, ndio unaota ndoto za nyoka. Au ulikuwa uko safari, ndoto inaanzia hivi: ulipokuwa unakaribia kwenye ile safari, ghafla ukamwona nyoka anakutishia urudi nyuma. Niliwahi kuzungumzia kwa habari ya roho ya nyoka, Leviathan spirit. Hii ni roho, ni nyoka mwenye kuzongazonga, na mara nyingi watu wanaota ndoto za nyoka ni baada ya kutoka hatua moja na kuwaza maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuota ndoto za kuvuka bahari, kuota ndoto za kuogelea baharini, kuota ndoto za mito na maji, mito ya asili ulikozaliwa au mito tu ya kawaida mtoni, iwepo kwamba dalili ya agano linalohusisha damu ndilo linalokusumbua, na lazima uombe na utafute njia ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi msogee viti vya mbele, sio mnakaa viti vya mbele unakaa kama mbele yako kuna kiti, jikosoe. Namba 4, kuota unakula nyama. Ndoto za kuota unakula nyama zisizoeleweka au zinazoeleweka. Mashine hii maiki inawaka. Kuota unakula nyama. Amen. Ni sherehe baada ya sherehe tayari wanaleta nyama. Kuna mungurumo siuelewi huko, fundi mitambo. Angalieni maiki zenu mzishushe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hii mashine yangu ndio inapiga kelele. Kwa achana ndoto za kula vyakula, wewe una ndoto za kula vyakula, ndoto za kula nyama tu peke yake. Lazima uangalie kwa umakini. Na saa nyingine nyama unaweza ukawa uzielewi.
Na niliwahi kuelezea kifungo cha agano la nafaka. Unaota ndoto za kula. Hata mfano wakikushindwa katika mifumo mingine hukuotesha ndoto za kula, na ndoto za kula hasa vyakula au nyama, unaingizwa kwenye mfumo wa agano, au agano lililowekwa la damu linajiimarisha. Hamu ya dhambi ghafla, dalili nyingine. Wiki moja naweza kukaa vizuri na Mungu, lakini wiki zinazofuata kunatokea hamu ya dhambi. Hamu inakata kiu ya ibada. Haujisikii kwenda kanisani, haujisikii kusoma neno, haujisikii. Yaani saa nyingine hata unaweza kuona hata namba ya mchungaji na kupigia usipokee. Haujisikii kupokea. Hauna muda wa kuongea na mtu anayeitwa wa kanisani. Unaweza ukaletewa roho ya kukinai hata wokovu. Bwana asifiwe. Roho ya kukinai wokovu. Yaani unatokea kipindi cha ukame kwenye roho yako. Hautamani kufanya chochote kinachohusiana na Mungu. Unaona uzito, unahisi kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona dalili hii, elewa kabisa kinachoendelea kwenye maisha yako sio kizuri. Manake ni agano la damu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 6, hasira za ghafla zisizoelezeka. Kuna watu wana hasira za mkizi, hasira za ghafla, ghafla tu, ghafla tu. Ulilala vizuri, asubuhi unaamka huko vizuri. Yaani wewe ulilala ukiwa na amani, ila asubuhi umeamka umevurugwa. Na ukishavurugwa hutaki kusikia cha mtu, kwa sababu wote wanaoongea cheka, unaona kama wanakuvuruga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishaona dalili ya hii, dalili za namna hii, anza kushughulika na agano la damu. Mungu akitupa neema Ijumaa, maana kesho ni praise na kwaya. Tutazungumzia aina za mihuri ya agano la damu, mihuri inayohusisha damu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia mihuri ya agano na aina za mihuri zinazoweza kuthibitisha agano kuwepo kwenye maisha ya mtu. Ndio maana leo kuna maagano ya watumishi wa Mungu walioingia maagano, na kwenye Biblia yako maagano 7, nikutajia maagano matano muhimu. Lakini kitu cha msingi cha kujifunza kitakachoweza kukufanya uvuke utoke hatua moja kwenda hatua nyingine ni kupata elimu ya kujua agano linawekwaje. Tulifika mbele na kufundisha pia namna ya kuweka agano la ushindi na Mungu. Ziko kanuni kama 14 zinazokusaidia wewe kuweka agano na Mungu la ushindi. Ndio maana mtu ambaye ana maagano ya nguvu za giza sio mtu anayependa ibada. Na mara nyingi ibada zenye ufungulivu dhidi ya maisha yake huwa anapata dharura au hataki. Na ndizo zile wiki, zile ibada ambazo ni za kawaida utamuona anaingia ibada. Zile ibada ambazo shetani anajua kabisa leo ninabanwa kwenye mlango, Na huyu akienda tutagundulika. Basi ndio maana asili ya familia nyingi ambazo zina maagano ya namna hii yanayoleta shida na changamoto, kitu ambacho hujakifahamu ni hiki: hawatakuruhusu usali kanisa ambalo mchungaji ana uwezo wa kufunua siri za ulikotokea. Hata Musa alikuwa amebeba ukombozi, wana wa Israeli wa kumtaka. Wakati anaenda walisema haya majanga yaliyotupata chanzo ni wewe, kwa sababu Musa alipoenda kutangaza nataka wapewe ruhusa, wana wa Israeli walizidishiwa adhabu. Kwa tayari adui akatengeneza mfumo wa roho, wakamwona Musa ndio chanzo. Hata walipofika jangwani wakapitia changamoto nyingi, walisema turudishe Misri, kule kuna nyama, kuna matango, kule kuna makaburi tutazikwa, kuliko huko hatuna pa kuzikwa, hatuwezi kukumbukwa. Kwa hasira za ghafla. Kuna watu wana hasira za ghafla, kuna watu wanatafuta namna kutoka kwenye hasira, lakini hawezi kutoka. Anatokaje kwenye hasira? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Namba 7. Namba 7. Magonjwa yanayokuja na kuondoka bila tiba. Yaani kuna magonjwa unaweza ukaenda hospitali, watakupima hawaoni ugonjwa, ila kwa sababu ni mgonjwa umeenda, hawataki kukupoteza. Watakachofanya watakupa dawa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sinaeleweka vizuri? Kwa unaweza ukaenda hospitali na ukifika hospitali watakupima magonjwa yote, lakini hawatapata ugonjwa. Na mara nyingi magonjwa yasiyokuwa na tiba, naweza kuzungumzia pia magonjwa mnayosema ni allergy, kwamba mimi na allergy nakula karanga, mimi na allergy nakula nyama, mimi na allergy nakula sijui nini, mayai, maziwa. Hizi sio allergy. Waliocheza maisha na wewe walikufunga kwenye agano la damu. Leo kuna watu hawali ng'ombe ila kuku wanakula. Kuna watu hawali kuku ila ng'ombe wanakula. Kuna watu hawanywi maziwa. Kuna watu hawali kambale. Kuna watu hawali bata. Si kwa sababu ya nini? Yaani yeye anaweza hata kutapika. Walikufunga kwenye agano la damu. Na kuna kesi nyingi za watu wengi. Kuna watu wana maagano ya kutokuoa na kuolewa. Yaani yeye ameshaolewa, yeye kashaoa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utahangaika naye. Kwa kuna magonjwa, kwa mfano nilizungumza jana, kuna familia zinakufa na ukimwi. Ukimwi unahama kizazi kwa kizazi. Wanakutegeshea mtu aliyeathirika, unaondoka naye. Unaanza kutafuta chanzo, lakini roho zipo ziliachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sina eleweka vizuri. Eleweka vizuri. Kwa ugonjwa unakuja unaondoka. Nasema kwa hiyo tunamshukuru Mungu, miezi miwili hatujaona ule ugonjwa. Magonjwa ya masikio, magonjwa ya macho, vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo havina dawa, kwa sababu vimehama kutoka kwenye kizazi kimoja kuja mpaka kwako. Kuna watu wana shida ya kuwaka miguu moto, walishatumia dawa. Kuna presha za kuhama kutoka kizazi kimoja kuja kingine. Ugonjwa wa presha, kuna ugonjwa wa kisukari hauna tiba, walishatibu. Ni ugonjwa ambao na hata ukienda wanakuambia. Ndio maana daktari atakuuliza swali, huu ugonjwa kuna mtu kwenu wanao? Wanaangalia kama kuna kurithi. Wakisema yeye mama yangu anao, wanasema basi, wanakupa dawa za kutuliza. Lakini hakuna vidonda vya tumbo visivyopona.
Hakuna macho yasiyopona. Kwa mfano, kama ndugu zako walipofuka macho ukifika miaka 40 50, na wewe ukifika miaka hiyo macho unaanza kuangalia kama mchina. Kwa macho yanapofuka. Unashangaa mtu ana miaka 25, miaka 30 hana shida ya macho. Na ukifuatilia kwenye ukoo wao kweli atakwambia mama ni shida ya macho, baba ana shida ya macho. Lakini kuna watu wanapata neema. Kuna shida nyingine ya kuna ugonjwa wa meno. Mtoto miaka 19, 20, 22 ana meno mabovu, mabovu, 25, 27. Meno mabovu kashangoa matano sita. Yaani huku hana nyama mpaka itokoswe aanze kula kama kibogoyo. Sasa mchungaji unafundisha mambo gani? Nakueleza ukweli. Yaani kuna familia wao wanang'oa meno tu, meno tu, meno tu, meno tu. Yaani mpaka unafika miaka 35 40 una ya kuchekea mbele. Huku ya kutafunia chakula hakuna. Kwa hiyo ni moja ya agano. Na agano lililohusisha damu huwa linaishi. Moja ya agano baya kuliko maagano yote ya giza ni agano linalohusisha damu. Mengine unaweza ukaomba kirahisi, lakini usipoligundua agano hili linalohusisha damu utapata shida. Ndio maana Yesu, moja ya damu ya Yesu kuja, kazi yake ni kufuta maagano. Sasa huwezi kufuta kitu usichokijua. Manake ombeni mtapewa. Huwezi kuomba kitu ambacho hukihitaji, huwezi kuomba kitu ambacho haukijui. Lazima ujue. Ukishajua kwamba kinachokutesa nini, ndio unaenda mbele za Bwana. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, familia yetu na shida 1 2 3 4 5 6 7. Sasa leo tuna Wakristo wengi ambao wamebeba dini. Haya mambo ni mafundisho yanayoleta hofu, leta hofu. Angalia mtu ameokoka miaka 10 anakufa hana hata chumba na sebule hana. Watoto wanaanza kugawanwa kama maandazi. Sasa baba kafa, watoto wanagawanwa kama maandazi. Huyu aende kwa shangazi, huyu aende sehemu fulani, kwa sababu huyu alijiita kaokoka. Na nikwambie tu ukweli, hizi roho haziogopi mtu aliyeokoka, zinamuogopa mtu ambaye anajua. Amen. Biblia inasema wazi, kuna nabii alikufa akiwa na madeni, lakini alikuwa nani? Na alikuwa anamjua Mungu, si ndio? Na alikuwa anaponya watu, si ndio? Alikuwa anatabiria watu, si ndio? Nguvu za giza, haya maagano hayaogopi cheo chako, hayaogopi uchungaji, hayaogopi uzee wa kanisa, hayaogopi ushemasi, hayaogopi libolibo shanda. Yaani unaweza libolibo shanda la bakolia, lakini lazima ujue wapi walipokufungia. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa. Kinachowaangamiza si kwa sababu hawana ulokole. Kinachoangamiza si kwa sababu sio waombaji. Kinachoangamiza kwamba sio hawatoi sadaka, wanatoa, ila hawana maarifa namna ya kutoka kwenye hilo tatizo. Leo Yesu maandiko anasema alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa ni wachache wanaojua hicho. Ndio maana swali liko hapa, swali liko hapa. Kwa nini Wakristo ndio wengi wanaopitia hali ngumu sana kiuchumi? Kwa nini Wakristo ndio wanaosafa sana kuliko wapagani? Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Na wakati maandiko yanasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa nini hayo mema ya nchi wewe hauyali? Amen. Kwa nini wewe pesa iwekeki na zaka unatoa? Unajua iko hivi, shida kwa nini zaka haikusaidii? Watu wanatoa zaka kama sheria. Amen. Yaani ukichunguza kanisani hata hapa, 60% ya wanaotoa zaka wanatoa zaka kwa sababu ya neno la mchungaji, kwa sababu mchungaji alisema tutawataja majina. Lakini ukisema tutawataja majina, sitawafuatilia, mkitoa kama mtoe, msipotaka mtoe, si ndio? Watasimama wawili hapa mbele. Kwa nini? Kitu chochote ambacho nakitoa bila kuwa na moyo wa kupenda hakiwezi kutusaidia kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu ili uweze, kwa nini unatoa sadaka? Sadaka moja ni kumheshimu Mungu. Amen. Mbili ni kumpenda Mungu. Tatu ni kumtaka Mungu ajidhihirishe. Lakini nne ni kujua kwamba ulivyo navyo sio vyako. Mungu amekuwekeza tu kama wakili. Sasa kama Mungu amekupa milioni 1 ukala zaka yake, au kama akupe milioni 5. Ndio maana Wakristo wengi wamebeba dini na madhehebu yao. Yaani maisha yao ni makaburi. Yaani kuna Mkristo anaomba na sala, lakini ukiangalia maisha yake ya uchumi, Ukiangalia maisha yake anavyoishi, ni mtu anayelia mgongo, mtu anayelia kiuno, mtu anayelia kifua. Sasa swali liko hivi, Yesu alisema njoni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na nini? Na mizigo. Sasa mizigo ya magonjwa mbona Yesu hajaitua? Ndio maswali unatakiwa ujiulize wewe. Na Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura 23 mstari 25. Maandiko yamesema wazi, nitabariki chakula chako, nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sasa vipi magonjwa? Na kitabu cha Yeremia kimesema wakulao wataliwa. Sasa kwa nini unaliwa wewe? Amen. Fuatilia vifo vya Wakristo wengi, sio wapagani. Pressure, si ndio? Kisukari, si ndio? Fuatilia vimbe, hata habari ya operation hizi huwezi kuzikuta kwa Waislamu asilimia kubwa, si ndio? Fuatilia, sema mtu anaongea, nenda kafuatilie. Shetani anamfuata mtu mwenye nacho, mwenye kitu. Kwa unapokufundisha hizi dalili, sikufundishi tu, lakini nataka uwe na akili. Kinachokuua wewe au kinachokusababisha unakuwa hivyo ni kwa sababu huna maarifa ya kutoka hapo ulipo. Ili utoke hapo ulipo, unahitaji maarifa, unahitaji kujua kwa nini uko hapo na ili na utokeje. Anasema simameni katika njia kuu mkaulize. Amen. Hii wapi njia iliyo njema, mkaenende katika hiyo, nanyi mtapata raha nafsini. Anasema simameni katika njia kuu, simameni katika njia sahihi, mkaone na mkaulize. Baada ya kuuliza na kupata njia iliyo njema, mkaenende katika njia hiyo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali ukayatafakari maneno ya kitabu hiki mchana na usiku. Na Biblia inathibitisha kitabu cha Isaya, anasema watu hawa ni watu walioibiwa, watu waliofungwa katika magereza, si ndio? Biblia inathibitisha kabisa kuna uwezekano wa mtu kufungwa. Wapendwa, Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Kuna vita unaishinda kwa silaha za Mungu. Sasa wewe silaha za Mungu huna. Kuna vita haihitaji kuomba, inahitaji tu tutumie silaha za Mungu zenu. Na kama kuna silaha, maana yake kuna mapambano. Wewe ndiwe Petro, toa Petro, Petro, Petro kwa jina lako. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Maana yake kushindana kupo. Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, maana yake kuna vita. Wewe kalia tu kusema ya Yesu alimaliza msalabani, alimaliza. Mbona sasa hivi sasa unakuja kuomba kanisani? Kwa nini tunaomba? Si Yesu ameshatuokoa, si ndio? Si tumeshaongozwa sala ya toba, tukae nyumbani. Kwa nini tunakuja hapa? Tafuteni kwa bidii. Hampati kwa sababu mnaomba ili mtumie kwa tamaa, mnaomba vibaya. Kwa nini Mungu aliweka njia ya sala na maombi? Hii ni njia pekee ya mawasiliano. Hii ni njia pekee ya kuhojiana na Bwana. Anasema lete hoja kamili. Amen. Amen. Sasa anasema kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 ukisoma mstari wa 9 hadi wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 ukisoma mstari wa 9 na wa 10. Alitununua. Maana yake tuliuzwa. Yesu alipigana vita. Kama ingekuwa ni hivyo hakuna vita. Wokovu sio kupigana vita. Wapendwa, vita ya Mkristo inaisha mpaka akifa. Yaani sisi ni watu wa vitani. Yaani usije ukasema leo napumzika, wewe una akili. Mkristo yuko vitani always, muda wowote, saa yoyote. Yeye ni wa vita. Na Mungu hapendi wavivu. Amesema yeye mvivu amka kutoka usingizini. Bado kulala kidogo, utalala mpaka lini? Amka. Kutoka kwenye uvivu wako. Biblia imekataa kupenda usingizi. Sasa kama hamna vita, kwa nini tusilale? Si tulale. Maandiko yanaweka wazi. Alipolala adui akaja akapanda magugu. Bila kulala adui asingepanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8, kupotea kwa fedha bila sababu. Kuna Wakristo wana bidii sana kutafuta fedha. Kuna Wakristo ni wanajitahidi kutafuta hela. Lakini baada ya miezi 6 au mwaka, muulize alichofanya ni kitu gani. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujiulize maswali machache. Mimi na jitihada za kutafuta maisha, na jitihada za kumtafuta Bwana, na jitihada za kumtaka Mungu, na jitahidi za kupambana na kumtafuta Mungu anisaidie kiuchumi. Kaa chini, hesabu ulioyafanya baada ya maombi. Na watu wala hawana shida na bidii yako. Unaamka saa 12 sawa, unaamka saa 11 sawa, unaamka saa ngapi sawa, watakusubiria kwenye tuonyeshe ulichofanya. Amen. Na umaskini kuna roho na vazi, na umaskini sio mpango wa Mungu. Tukifika sehemu na kufundisha ufahamu wa majira na hekima ya majira, ufahamu namna ya kutumia ufahamu ili kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna fedha zinazokuja kwa maombi. Maombi ukiomba utapewa maarifa na ufahamu. Amen. Utapewa ufunuo ufanye biashara gani itakayokutoa. Na kama hautafanya utoboi, utakukuta kanisani. Amen. Kupotea kwa fedha bila sababu. Nilipata kesi juzi. Mwanangu mmoja alikuja nyumbani akaniambia, baba, mimi nimeweka 250,000 nikakuta 50,000. Nikamuuliza swali, ulitolea zaka hiyo hela? Sema mama. Sasa basi. Pesa ambayo ina faida kwa Mungu na Mungu hawezi kuilinda. Analinda ili wewe. Amen. Watu wanacheza michezo wanapokea fedha zao. Na akipokea hatoi zaka. Anasema mimi zaka sinatoaga. Hiyo ni msimu mwingine. Ndio maana kutoa sadaka ni kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Kwa hata hela unayoitolea sadaka maana yake ndio kiwango cha kumpenda Mungu. Usikudanganye mtu. Ndio kiwango cha kumpenda Mungu. Wala usijidanganye ukajitia Mungu, mimi nampenda sana Mungu, yaani nimwambie tu kweli mimi Mungu nampenda. Ah, sawa unampenda, lakini tuonyeshe matendo yako. Imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Kama unampenda Mungu tuonyeshe matendo. Kwa nini ukifika kwenye muda wa kutoa unakunja sura? Amen. Kataa kudaiwa na Mungu. Kuna tabia ya Wakristo ambao hawafanikiwi, ndani nielezee kidogo, ambao hawa Wakristo na Wakristo wanaoteswa sana. Epuka kuhesabu pesa unazompa Mungu kanisani. Epuka kuhesabu michango ya kanisani. Yaani kama unahesabu kwamba kuna 1, 2, 3, 4, na kuhakikishia utatoboa. Mungu anapewa kwa sababu sio cha kwako. Yaani hicho ndio maana kuna wimbo unasema namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye. Nafanyaje? Sio chako. Na Mungu anafanyaga majaribio. Ngoja nimpe huyu mtu kidogo. Sasa kwenye ile eneo la fedha kupotea, pesa haipotei tu kama chuma lete. Kuna watu na matumizi yasiyokuwa na faida. Kuna watu hawana mahesabu na pesa. Ndio maana lazima uwe makini sana katika hili eneo. Mimi nimewafuatilia washirika wangu wengi na wale ya kiroho. Utakuta anakuambia ni michango ni mingi sana. Yaani ukimwambia ana doubt. Bwana asifiwe. Anashtuka. Hata yule ambaye Jumapili tulimuita kutoka mbele siku ile. Kakaa kakosa hata stamina ya kwenda kazini. Kuna wakati mwingine naweza nikakwambia Mage njoo. Saidie wewe utanisaidia 10,000. Usikatae. Ukiona Mungu anakufesi wewe kupitia mtumishi wa Mungu yoyote, hata kama sio mimi, jua Mungu anakuingiza kwenye majira mapya ya heshima na neema. Ndio maana lazima akupitishe, na ukifaulu mtihani. Sasa kuna Wakristo wakitoa wanahesabu, kanisani nilitoa hiki, nikatoa hiki, nikatoa hiki, nikatoa hiki. Unaona kitu fulani ni mimi, ni mimi, ni mimi. Usimuhesabie Mungu. Ndio maskini upoge hapo. Na hiyo ndio shida ya Wakristo wengi hawatoboi kwenye maisha. Mkristo anahesabu ile kanisa na michango mingi. Nakwambia hivi, wapendwa, kanisani kwetu hatuna michango. Nenda TG, nenda makanisa haya ya dini. Amen. Yaani utakuta kuna sadaka 8.
Na una sadaka ni zote ni lazima, na usipotoa moja ya sadaka mojawapo, maana yake kinachofuatia hapo, tukubaliane, wanakuambia kabisa hawaji kukuzika, hawaji kwenye shida ukipata. Ni hapa tu mkipata matatizo mnachangiwa. Amen. Nasema uongo? Ni hapa mkipata changamoto, yaani kanisani ni mahali pa kupata vya rohoni, sawa, vya mwilini kapambane. Nielewa vizuri? Lakini kwa sababu ya moyo wa namna mchungaji alibeba wito gani na wale viongozi wake, ndio unaona mchungaji anaweza kujichanga na viongozi na washirika. Kwa hiyo niulize swali. Unajua makanisa makubwa, si mnayajua? Ya watumishi wakubwa wanaojulikana. Unaona niambie kwamba umepata tu shida wanakuletea hela. Ni maombi. Watakutia moyo. Mimi si nimesali hao makanisa, hatujaiona poa ya mtu na bahasha. Yaani hapo watatuma timu ya waombaji, nendeni kwa maji mkasukume maombi. Dikara mashanda la baba baba baba. Kama ni hospitali kamata, tunakamata mifumo ya hospitali kwa jina la Yesu iachie. Watakuombea afunguliwe kifedha, lakini hawatatoa mfukoni. Ndio maana waambia hapa mtakuja kupakumbuka siku moja. Kwa sasa hamtaelewa. Kwa sasa mchungaji mnamuona na mnaweza kumpata kirahisi. Kuna saa na imebakiza miezi 6 tu. Ndio nimebaki nao miezi 6 tu. Hii miezi 6 itumie vizuri kwa kuniona na kutaka ushauri wa kiroho. Baada ya hapo ni magumu. Kwa nini? Nitakuwa niko busy kuliko sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kwa nini unatoa sadaka na uoni matokeo? Unatoa sadaka lakini unatoka kanisani moyo umevimba, michango michango tu, michango michango kila siku, michango michango. Nipo kwenye pointi ya pesa, kupotea kwa pesa bila sababu. Unatoa, hamna dhambi mbaya ambayo inaimarisha agano na kuondoa agano la Mungu kwenye maisha yako kama agano, kama dhambi ya kunung'unika. Yaani ukitaka kuvunja agano lako na Mungu, nung'unika. Au kana washairi bamsa kana kina Kefa. Nilikuwa nao fedha bwana, si unajua mzee bwana, mzee anabana bana mpaka penalty, amenibana amenibana mpaka nikatoa nukta ya mwisho. Sema nyinyi walimu nikizungumza hamchukulii kwa namna ya rohoni. Wale ninaowalea wengi wanaonifuatia kwa njia ya mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, nikizungumza jambo huwa nalibeba kama nilivyosema, na wao wanaona matokeo. Wapendwa, kwa mikono yangu wako wenye HIV wamepona, wako wenye vimbe, wako wenye kansa kwa mikono, na wengine ni mashahidi, mmeona hapa tumeletewa wenye kansa, tumeletewa mtu ambaye anatokwa na damu miaka 30 karibia na 2, ana bleed kashaisha, kawa mweupe kama karatasi, na amekuja katoka, yani hana nguvu. Tulimwombea siku hii, tuko kule chini mpaka kesho, mpaka leo mzima wa afya. Hahitaji kuwaza. Bwana, unapoona mtumishi amekwambia wewe nisaidie 5,000, nipe 5,000, usidoubt. Hata kama hauna, nenda kapambane uipate, kwa sababu yule mtumishi ameongea na wewe, si yeye. Ijapokuwa wapo wanaotumia akili kimwili kwa ajili ya kupata fedha, lakini mara nyingi mimi nikikufesi nimepata msukumo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanangu wengi wa mitandaoni wanaochangia huduma, yaani ninaowajua kwa majina ni wale watu wa partners ambao ni watu wanafiki wa muhimu. Namba 9, kuanguka kwa ndoa au mahusiano kila mara. Yaani wewe unachumbia unaachwa, ukichumbia mahusiano hayakai, mahusiano hayakai. Na mara nyingi watu huwa wanajitetea sana kwa kuomba rehema peke yake. Hakikisha kabla hujaanza mahusiano mengine juu ya yale mahusiano yaliyovunjika, angalia uozo ulioufanya, ulimwacha Mungu ukafanya uozo. Na hii imewatesa wengi, na hii imewaletea watu wengi shida. Ukiona mahusiano hayadumu, ukiona ndoa ni za migogoro, ukiona huna amani na familia, ukiona maisha yako ni maisha ya kuchukiwa na kukataliwa, jua ngoma hii ni agano la damu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi binafsi sijawahi kujuta kwenye eneo la kutoa sadaka. Yaani mimi maisha yangu ni kutoa sadaka. Ndio maana nakwambia hivi, mimi hata nikifa leo, hata nikifa, yaani itokee Mungu akaniambia mwanangu ninakuita, njoo ondoka. Mwanangu mimi na mjukuu wangu mimi haona kuzimu inaweza kumchukua. Nakwambia. Kwa sababu mimi nimesharoki njia zote katika eneo la utoaji. Nishafunga. Yaani nishatoa mpaka sadaka ambazo hata mzazi aliyenizaa hajaitoa kwa Mungu. Na mpaka leo niko napanda dau. Yaani mimi maisha yangu ni kupanda dau kwa Mungu. Nampa Mungu, nampa Mungu, nampa Mungu, nampa Mungu. Ndio maana hutaweza kuniona nimetindikiwa chakula, nimetindikiwa afya. Ndio maana huwezi kusikia kwamba mchungaji amelaza mwanae. Siku moja nilikuwa namwambia mchawi wa mtaa ambaye sasa hivi kashaondoka. Yeye akapiga masiara, mimi nikamwambia sikiliza. Nikamwambia mzee sikiliza, mimi nimeokoka. Mimi ni kijana mzee, sijai kulazwa, sijai laza mtoto. Akacheka. Nikamwambia na mtu anayegusa uzao wangu wa kiroho wa kimwili anafeli. Akanitesti mimi. Alinitesti kwa kuomba hela. Kilichomkuta najua yeye. Na mimi hata fedha zangu nikimpa, hata kama ikitokea leo nikampa fedha mtu ambaye anatumia nguvu za giza, sawa, akaenda kunifunga, yule mtu anakufa. Kwa sababu pesa yangu inalindwa. Sasa wewe assume pesa umeipata na zaka hujatolea, inalindwa na nini? Amen. Ah, kweli Mungu atanisamehe. Kwa mfano leo tunamalizia issue hapo awali. Kesho ndo tarehe 5, si ndio? Leo tarehe 4. Kuna mtu anaweza kala ubwabwa na kala samaki vizuri tu bila shida. Na anadaiwa na Mungu. Sasa mtu tusile, sijasema msile, kuleni. Lakini kitu kinachoitwa Mungu uheshimu sana. Yaani kuna mtu kila mwaka anaanza mwaka mpya na madeni ya Mungu anadaiwa kanisani. Na wala maana siku mchungaji akisema Bwana amenituma leo, ninakufutia madeni kuanzia leo mwanangu, anza upya. Haleluya, haleluya. Wewe kila siku ni haleluya. Haumalizi kwenye idara unadaiwa. Amen. Na Biblia inasema hivi, yupo atawanyaye lakini ongezewa zaidi. Yupo azuiaye sivyo sawa sawa, kitabu cha Mithali. Huyu huelekea uhitaji. Wewe unavunaje mali ambapo hujapanda? Mungu nipe 500,000, hujaitoa sadaka hata shilingi 20,000 tangu umeokoka. Alafu unapiga magoti. Kuna maombi menyewe ukianza kuomba kuzimu inaanza kucheka. Inasema anafanyaje? Anaomba milioni. Tangu umeokoka hujawahi inua sadaka hata 5,000. Yaani hujasema sio michango, hii sadaka ya kawaida, sadaka ya injili 5,000, sadaka ya zabibu 50,000. Yaani wewe kila siku maisha ni magumu, hali ni ngumu. Sisi tumetoka kwenye ujana tunaelewa. Binti anakubania poa. Sasa vipi sweet, nitapata? Unatulia. Kwa sweet ana umuhimu kuliko Bwana. Bwana amempa buku, sweet namba 10,000. Mimi leo sijielewi. Akipiga sasa mimi wali naumwa hapa nilipo najisia. Kwa hiyo unaumwa eh. Utakopa hata kwenye zile za kausha damu. Ili mkauke wote. Ili mkauke wote. Nazungumza sijui kwa nini nazungumza kwenye ile eneo, sielewi, sijui. Tuna mtu anapona mimi sijui. Kwa hiyo hiki kinatesa Wakristo wengi. Sasa najua mimi mchungaji, mimi kwa kweli na laana, hauna laana mwanangu. Sasa wewe zaka mpaka ubembelezwe, mpaka maombi ya kutoa mafua mpaka mafua yatoke, ufute na macho, ndio Bwana nitatoa Bwana. Siku unashangaa mtu anatuma mfuko namna hii. Anasema nitakupa Mungu. Siku hiyo hiyo tu. Baada ya hapo, tabia ya mwanadamu ni masaa 72 anasahau. Ndio maana unaandika hapo. Ndio maana mimi sinaga muda wa kumjibu mwanadamu. Amen. Yesu mwenyewe mpaka leo kuna watu hawamtaki. Amen. Mimi kwenye maisha yangu nimejijengea hivi: kusingiziwa, kuto kusingiziwa, kupendwa, kuto kupendwa. Mimi naamini upendo wa Mungu peke yake. Hata mke wangu anaweza kanikataa. Umeelewa vizuri? Kwa mimi mwenzenu nimekaa katika maisha yangu naelewa kwamba Ndio maana nakwambia hivi, wapende watu wote, usiwaamini. Jiamini wewe mwenyewe. Sasa mimi shosti yangu mimi nakuamini shosti. Anakuambia waudugu na kuamini waudugu, usinidondoshe waudugu. Waudugu naye ana waudugu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sasa watu wanasema mchungaji, mimi sijalea nyinyi peke yenu. Mimi nimeanza kulea watu 2000 shuleni nikiwa rais wa shule. Kwa ninajua kusoma saikolojia. Namjua anayenipenda na ambaye ananichekea tukiwa wote. Sema amen. Sema amen. Namba 10. Namba 10. Ajali au mikosi inayojirudia rudia. Mguu huo huo uliopata ajali unadondokea huo huo. Mkono huo huo ulioumia unadondokea huo huo. Ajali uliyokupata mwezi fulani, mwakani unapata tena ajali eneo lile lile, au matatizo yale yale yanatokea, yanazunguka kwenye familia. Hakuna pa kuponea. Ukishaona mifumo elewa kabisa hapa kuna roho zinazotenda kazi. Agano la damu. Na mara nyingi agano hubeba fidia, si ndio? Kuna kitu kinaitwa agano la damu, sawa? Na kuna kitu kinaitwa kiapo cha damu. Kwa hiyo kuna wakati wakitaka damu mizimu ya nyumbani kwenu, lazima watafute mtu wamkate mguu. Bwana asifiwe. Masatia anakumbuka. Ni dada yake, si dada yake ile alifariki. Chanzo ilikuwa ni mguu tu. Kawaida watu walikuwa masiala, na mimi nilikuwa masiala. Lakini mguu ulikuwa serious wakatibu, lakini ukija nyuma nimekuja kugundua juzi nilipokuwa nasoma. Nasema kumbe hata yule kilichomuua ni agano la damu. Kuna mahali palifanyika agano la damu pasipo kujua. Kwa tayari na ukifuatia kwenye familia yao wana shida ya miguu, tayari mama Sadia ana shida ya miguu. Ukiona kwenu mna shida ya miguu, mara miguu inaenda miguu kwaje namna hii, mara mnaenda vizuri na nyoka, mara inaenda namna hii. Unajua kilichofanyika na agano la damu. Wanakimbilia kwenye miguu, maana hatua zako. Kuna mtu akilala miguu inakufa ganzi kuanzia kwenye magoti kushuka chini. Huku ni mzima, huku anasikia ganzi. Kwa hiyo hujai kuona unakanyaga usikii chochote. Na unakanyaga usikii chochote. Kama ganzi fulani, si ndio? Baada ya ile ganzi unasikia inatoka, si ndio? Afu kuna yaani maisha ya watu sema sasa unasema labda kwa sababu, sio kwa sababu. Au unashangaa ukimuuliza na ndugu yako nakwambia na yeye ndio hivyo hivyo. Mimi nilipataga ajali mguu wangu hapa kushoto ambao ningekatwa. Huu mguu wangu kushoto ulianza kuleta mauzauza, nikasema nikaseti kwa maombi ukakaa vizuri. Mpaka leo inyeshe mvua, isinyeshe mvua, ifanyeje, isifanyeje, mguu wangu na balance na nyoka nao. Na nikaja kugundua hii shida ipo kwenye ukoo. Kwenye ukoo hakuna mtoto ambaye hajapata ajali. Hata kwa kwangu hapo kati ya hawa, yani Elisha alishapata ajali. Alishapata changamoto ya mguu. Wakaenda kufanyia operation KCMC. Umeelewa vizuri? Mpaka leo na kovu. Mimi alianza majipu. Kuna haya mifumo ya majipu. Yanaanzaga majipu. Unafikiri ni majipu ya joto. Wanaanza kuchukua damu taratibu taratibu. Majeraha yanaanza. Unashangaa jipu likipona linaacha shimo kama vile ulipigwa tindo. Sasa ikatoka watoto kaka yangu wakama. Ikatoka dada yangu mama Matokeo mguu alipata ajali. Alidondoka. Na lengo la adui ule mguu katwe. Dada alikaa karibia miezi mitatu si miwili hajatibiwa. Siku hiyo nimekaa, Roho wa Mungu ananiambia dada yako. Sasa siku moja nimekaa na baba. Mama yangu wa sasa hivi akasema muombee hii roho ya ajali, hii roho ya kuvunjika mikono na miguu. Nikasema kumbe hii ni roho nimeigundua. Kaka zangu wote walishapata ataki za kupata ajali ya miguu na mikono. Wewe hamna familia ambayo haijui POP. Ni POP, ni POP. Kama waiti POP wanaita ogo. Kafungwa ogo. Amen. Kwa kama uko hapa na unanisikiliza, ulishapata ajali ya mkono, ya mguu, fuatilia kwenu nani hajaipata hiyo ajali. Utagundua kwamba sio wewe peke yako, mama yako Au ndugu zako au upande wa baba yako, itokee hayo. Sema amen. Sema amen. Kwa ifike hatua tuwe watabiri. Sasa hayo ungeyajuaje? Mimi hata mwanangu Penueli, siku moja tumeamka asubuhi, mkono umevimba. Nikaanza kugombana na mama yake, nikamwambia mmemfanya nini mtoto? Sasa hatujafanya chochote. Umevimba mkono. Nikasema hapa tunachua, nikaanza maombi. Tunachua maombi, tunachua maombi. Na ndio nilipoanzia kwake nikasema, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo naweka full stop. Naweka full stop. Ndio maana hata rafiki Andrew atakiwa aje huko. Network nimeshaisoma network tayari. Sio ugonjwa ule. Kwa wakikosa sehemu wanajilipa kwenye mguu. Kwani Amoni kuna mtu anaambiwa alizaliwa na mikono yote, si ndio? Alizaliwa na vidole vyote, si ndio? Hapo vidole vingine hamna. Kwa nini? Mimi ile jicho moja nisingekuwa nalo. Na huu mkono nilikuwa na uvimbe hapa. Nilipopata ajali kutokea mfupa huu hapa katikati hapa kutokea uvimbe mkubwa. Nikifanya maombi, nikimaliza nikiwa nakamata mapepo naweka vizuri, nikiamka na nilikuwa nachua. Nilikuwa natembea na kwenye begi na volini nachua mkono. Nikiuchua uvimbe unapungua, unakaa vizuri. Nilikuwa nikifanya hivi unatokea nundu hapo. Nikasema nimekata kushindwa mguu. Nikaanza macho kusumbua. Kwa kabla hujatatua tatizo la shida iliyokupata, na mara nyingi lazima utafute chanzo. Usipoona chanzo, utakuja kugundua macho yako yameshapewa miwani na yameshafifia. Yesu asifiwe. Jiulize kwa nini ulionao unaona watu wawili wawili. Sasa umeambiwa kuna mapacha hapa. Yaani una miaka mingapi mfano Margaret? Unaona baba hapa sioni. Age yako miaka mingapi? Usipolitibu hilo tatizo, watoto wako wanakuja na wanalisi. Kuna mwingine hawezi kula nyama, hawezi kutafuna mahindi. Anapenda vitu vya kula laini laini. Meno yangu yamefanya nini? Mimi upande huu jino moja lilinisumbua kipindi fulani naanza huduma 2017. Siku nikanichachia, nikasema inawezekana spare mbinguni hata za dawa ya meno za kusaidia meno kae vizuri. Nikaanza maombi. Niko madhabahuni mpaka leo. Mpaka leo. Sikulisikia tena. Mpaka leo. Namba 11, kujikuta unarudia dhambi za kizazi, dhambi za asili ya kwenu. Kwenu walikuwa waganga wa kienyeji, kwenu walikuwa wanapenda ushirikina na wewe unapenda ushirikina. Kwenu walikuwa ni wambea na wewe kaumbea akakutoka. Umeokoka lakini ni mbea. Lakini ulivyosimama na Bwana, unajua watu wakifunga kama hivyo wanakuwa watakatifu sana. Hawatembeleani, hawaongeleani ubaya. Ngoja mfungo uishi. Kule chini nilikuwa nawaambia nyinyi dawa yenu ni kufunga. Ukipiga tangaza mifungo kama hivi, watu wanakuwa wapole. Bwana Yesu tusaidie sana. Namba 12, kukwamishwa mara baada au mara unapokaribia mafanikio. Kukwamishwa na nguvu, unahisi kabisa nguvu kwamba kuna kitu si kawaida. Unaweza kuwa umepokea ahadi kutoka kwa watu, unaweza kuwa umeahidiwa vitu, umeahidiwa kazi, unaweza kuwa umeahidiwa kitu cha muhimu, lakini kama unapokaribia kukipata, unaona kabisa yule mtu anapata cha moto au inaahirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue, ukiona haya mambo yanatokea, elewa kabisa hapo kuna mfumo umeshaingia kazini wa agano la damu. Na vitu vingine havihitaji kuandika, unahitaji kushika tu akili. Kwa hiyo weka moyoni kwenye ufahamu wako. Kikiona kinasema hapa, Baba alishatufundisha katika jina la Yesu, naitumia damu ya Yesu kufuta ile agano. Wewe agano ambaye ulihusisha damu yangu au damu ya mnyama inayoongea kwenye maisha yangu, futika. Niliwaambia dalili nyingine, hata jana nimetaja dalili chache.
Kuota unakimbizwa na wanyama, animal spirit, roho za wanyama, kimbizwa na wanyama. Amen. Hizi ni moja ya ishara kwamba walitumia damu ya mnyama kukuhusisha kwenye maagano. Siku moja mimi namwambia mtu alikuwa anawika kama kuku, mwingine akawa kama ndege. Alafu namuuliza niko polini, anayo niko kwenye msitu fulani, mimi naitwa fulani, mimi situ naitwa fulani. Nikamwambia mabinti fulani wanasumbua, walikuwa wanasumbua tu. Akawa anasumbua, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa sijui. Lakini wao wakiwa katika hali mwanzo, hebu ashumu. Huyu dada alikuwa ameshaokoka tayari. Kumbe wakiwa bado hawajaokoka, waliendaga msituni wakafanya zinaa na uasherati kule. Walipofanya ndio ilikuwa siku ya kwanza anafanya ujinga, damu ikatoka mwenzake. Wakachukua nguo ya ndani wakaweka kumbukumbu kwamba sisi mimi na wewe hatutaachana, na ili tuachane lazima turudi hapa. Wakachukua ile nguo ya ndani wakaweka kama madhabahu, wakafukia, wakaokoka. Walipookoka sasa tunaombea binti mapepo hayatoki, tunaombea binti mapepo hayatoki. Wanagombana, wanakaa miezi mitatu, wanasema kuanzia siku tatu siku tatu, sawa sawa. Baada ya miezi mitatu unakuta wako wote. Nilipoigundua hiyo siri, ndio siku ambayo yule mwanamke yule binti akunitafuta tena, mapepo alimpeperusha. Kwa kuna agano linasimama kwa ajili ya kutesa, na linakutesa kweli, halikuachi. Kwani mimi simekutana na mtu ambaye aitolewa mahali akiwa form 2 na mtoto wa mganga kienyeji, alafu we hawadhulumiwi. Hawadhulumiwi. Hata hii ya Wamasai kwamba anakuja kutoa mahali mapema, hawadhulumiwi. Kwenye ulimwengu wa roho anafanya agano. Sasa mapepo akasemaje? Huyu sio mke wa huyu. Nikasema kwa nini? Akasema huyu mtu wake ni fulani, alidhulumiwa. Sasa alipodhulumiwa, mganga wa kienyeji akaapa, akasema hata kaa kae kwenye ndoa yoyote, labda sio mimi. Mtoto wa mganga akaoa mwanamke mwingine. Mpaka leo ninavyokuambia, nilimwambia yule binti akasema hivi, okoka. Naita mambo ya bla bla. Mpaka leo hana ndoa. Dawa ni kuokoka tu. Na ukishaokoka maanisha kumtafuta. Sasa umeokoka, mafundisho ufuate, kufunga ufunge, kusoma neno usome, upo upo tu. Sasa unasaidikaje? Nani anakusaidia? Kwa habari njema, kwa damu ya Yesu ipo, ndio suluhu kuu ya haya mambo. Lakini pamoja na kwamba habari njema damu ya Yesu ipo na ni suluhu ya haya mambo, kitabu cha Ibrania 12:24, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ile ya Abili ya Kristo Yesu. Kwa hiyo inaonyesha damu ya Yesu ina sauti ya kiroho inayofuta maagano ya giza, lakini lazima uyajue, na ukishajua ni maagano gani, ni lazima uanze kutembea kwenye njia sahihi ya Kristo. Kwa nini umeokoka mizimu haikuachi? Kwa nini kama pepo ya ukoo haikuachi? Kwa sababu umeokoka. Leo unasoma neno, unaomba, kesho tunatangaza mifungo kanisani, unafunga nusu. Tunatangaza mifungo, wewe mwenyewe binafsi kwa kila wiki una mfungo binafsi wa kujiombea. Lazima Mkristo anayekuwa awe na siku mbili za kufunga kwa wiki, awe na siku mbili za kawaida masaa 12, awe na siku moja ya kufunga kavu kila wiki. Maana yake weka wiki kula siku 4, siku 3 funga. Nani utamkuta sasa anafunga? Haya mambo ya kutesana, mambo ya utumwa utumwa haya. Haya, subiri. Wenzao kila siku wanatoa sadaka, wanakutolea sadaka, afe, apigwe, apate ajali. Kaka mmoja, maagano haya yana shida. Kaka mmoja alikuwa ni mwangaza. Mwangaza na mfumo mmoja wa ajabu sana, ndani wasaidie. Wakikuita wazazi nyumbani usipoenda, huko wanasababisha kifo. Wanakuchukua wao kule. Kwa huko wanabeba maiti, wanabeba maiti, wewe ushaenda kijijini tangu mwezi uliopita. Mfumo. Kwa wanachokifanya kwambia, Kefa nimekuita unakuja uje? Baba natafuta tafuta. Mwaka wa 10 mwanangu hujakanyaga nyumbani. Natafuta tafuta sawa. Wanasababisha ajali huko. Poa. Lakini uongo wewe. Wao wanakuchukua usiku saa 6, wanakurudisha nyumbani. Kwa mtu akitoka kwa akienda nyumbani nakukuta na unaendelea na maisha kama kawaida. Sio kama wanakuchukua msukuli unakuwa mzima. Lakini huko wanakupoteza. Wao wanabeba maiti Au wanaweza kukuzika huko, au wanaweza wakasema mwili unaenda mocho na usionekane. Hapo sasa wewe hapo ulipo wenyewe maisha yako unategemea kuota ndoto. Holi mashakarama. Asante Bwana, maana nimeona. Asante kwa kusema na mimi. Watu wako, watu wana teknolojia za giza, na wewe lazima uitafute teknolojia yako ya Mungu serious. Kaa kumtafuta Mungu, kuwa jitu la mbinguni, soma neno, kuwa jitu, kemea, vunja. Wewe unalala una raha gani? Unalala hata 50,000 akiba una. Unalala hata begi na nguo, hata ukifa leo hamna nguo za kugawana. Amen. Kuna mtu akifa kabisa tunasema zile gauni za gharama msiziguse, mimi ndo nitafanya maamuzi. Sasa unakufa na mitumba. Unakufa kiatu kimoja kinacheka, kingine kimenuna. Mimi nakwambia vitu vya, unajua hata umaskini lazima uumie. Kwa nini haya maisha? Kwa nini mimi nipitie haya? Sawa. Alafu kiangalia wewe ni tegemezi, na wanaopigwa mara nyingi ni watu wanaotegemewa kwenye familia walipotokea, ndio wanaoshughulikiwa na hizi roho. Kwa lazima wewe ambao unategemea kwenye familia, kataa hizi roho. Unapochelewa kuzikataa, ndugu zako wananyanyasika, ndugu zako wanadharaulika, familia inateseka. Kwa unazo kuzikataa, fanya bidii kumtafuta Mungu, fanya bidii kwenye kazi, fanya bidii kukaa katika maisha matakatifu, fanya bidii kumpenda Mungu seriously. Utawasaidia ndugu zako. Sasa unasema umsaidie ndugu zako, wewe mwenyewe ni mzigo, unataka ubebe mzigo mwingine. Wewe mwenyewe ushakuwa mzigo, uombi, usomi, wewe mwenyewe ushakuwa maiti, ushakufa. Ufe mara ngapi? Kristo anasema ana do, niende ibada au nilale? Niende ibada niangalie movie, niende ibada niangalie tamthilia. Huyu si Mkristo, ni maiti, ishakufa. Yaani Mkristo ambaye analinganisha niende ibada. Yaani mimi nilikuwa moja ya kitu ambacho ni mpaka nafika umri huu. Kipindi ambacho mimi naimba, nimeimba miaka 9 na miezi 11. Ndio maana najua sauti ya kwanza, najua sauti ya pili, najua sauti zote nazijua. Mtu akikosea anambia hapa. Ndio maana mimi nasikia la muziki nikikaa pale. Kwa nini mic anaposeti mimi najua ambia seti mic yangu vizuri? Sikio. Sasa mimi kiongozi wa sifa alikuwa anajua hapa, hata kama muda umeenda, ninaomba kwaya kubwa tu hii ambayo wanaelewa watu wazima ambao wanajitambua, ndio tuwasimamishe wasiimbe. Kwaya vijana iimbe, isipoimba mimi naenda ofisini. Sio naenda nacheka, nalia. Sasa leo mimi sijafanya huduma ya Mungu, sasa mnanifanyaje? Mungu ananichukuliaje? Nalia. Kwa hiyo inabidi niongoze sala ya toba, naambia muongoze sala ya toba na kiongozi. Ongoze sala ya toba. Kiongozi ongoze sala ya toba. Sisi kanisa tulikokulia wanatufahamu, watoto wa Mzee Sinduhije ni watoto wa taratibu wanaompenda Mungu, wanaopenda kumtumikia Mungu. Ni watoto ambao huwezi kuwakuta wamechelewa ibada. Baba yangu anawahi ibada na kaka kama pale kama Masatila, hakuna mtu aliyewahi ibada, amewahi yeye baba, anamtafuta Bwana. Baba akikosa sifa na kuabudu kanisani kwake anaona ibada hamna. Ila kuna mmoja akikosa sifa na kuabudu ni kawaida. Simama kwa miguu yako. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Ninakushukuru kwa sababu umenipa maarifa. Huenda hizi dalili ambazo nimejifunza leo, kuna moja ya dalili kabisa naiona ni ya kwangu na inanihusu mimi. Yesu, naomba unitetee. Yesu, naomba unipiganie. Yesu, naomba uniinue. Katika jina la Yesu Kristo, kila roho za giza na kila mifumo ya kuzimu inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia huduma yangu, inayofuatilia wito wangu, isiyotaka mimi ninyanyuke, katika jina la Yesu, roho za kuzimu, roho za kipepo ninazikataa. Kila agano lolote linalonihusisha mimi, linalonihusisha mimi, linalohusu kizazi changu, huenda walionitangulia waliingia katika hilo agano, agano la ndoa, agano la uzao, agano la afya, agano la uchumi. Huenda kuna roho kwenye maisha yangu ambazo hizo roho zimekuwa changamoto katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakemea, ninaharibu, ninaangamiza roho zote za giza, roho zote za kuzimu. Ewe agano, vunjika leo. Ewe agano, vunjika leo. Natumia damu ya Yesu kufuta kila agano, agano la maneno, Agano la maneno, agano la sadaka, agano la damu lililohusisha damu yangu au damu ya mnyama au damu ya ndege, iwe njia panda, iwe kwenye makaburi, na ituma damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu yoyote. Nafuta kila matamko, nafuta kila laana na ishara zao na makusudio yao, kwamba nipinduliwe, kwamba nikwame. Kwa jina la Yesu leo ninatangaza sitakwama. Leo ninatangaza sitakwama. Ewe pepo, ewe pepo, enyi majini, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ewe pepo uliye nyuma ya hili agano, ewe pepo uliyesimama kwenye hili agano, ewe pepo uliyeaminishwa kwamba mimi ni mali yako, kwa jina la Yesu, mimi sio mali yako, mimi sio mali yako, mimi sio mali yako, mimi ni mali ya Yesu. Haijalishi ni agano gani waliloingia, imenenwa, imeandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Ninatangaza uponyaji katika maeneo yote ya maisha yangu. Roho yoyote ya utapanyaji wa fedha, roho yoyote inayozuia mimi kunyanyuka, pepo, agano linalohusisha muhuri wa damu, vunjika kwenye maisha yangu. Haijalishi wako ndugu zangu hawakunyanyuka, lakini mimi ninanyanyuka kwa jina la Yesu, ninanyanyuka. Omba maombi ya kunyanyuka, omba maombi ya kunyanyuka, anza kuona unanyanyuka. Kila agano ambalo waliagana na kuzimu litavunjwa, mapatano yao waliopatana na mauti yanavunjwa, inavunja kila mapatano ya kipepo, inavunja mapatano ya nguvu za giza. Toka njia, inapindua kwa moto lao, inapindua kwa moto lao. Pindua we mama, pindua we dada, pindua we kijana, pindua we binti, pindua, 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 pindua kwa moto. Kataa mapatano, vunja mapatano, peleka damu ya Yesu katika eneo lolote. Wewe umebeba hilo eneo, wenda ni uchumi, wenda ni ndoa, wenda ni uzao, kila takataka walizoweka kwako, ondoa kwa moto, ondoa kwa moto. Kwa kupigwa kwake tumepona, na ishara hizi zitafuatana na waaminio. Kama unaamini, omba rabasaka, omba dada, omba kijana. Walitangaza ya kwamba kwenye familia yenu hamtatoboa, kuna kiwango cha fedha lakini kinazuiliwa. Piga huyo, piga huyo aliyekalia kiti cha fedha. Kuna kiwango cha fedha kiliandikwa, orabasaka, arabakoria, aramakoria, orabasaka. Kina Antipa walikuwa mashahidi waaminifu, lakini kwa kukosa kujua mahali walipo wakakuta wamekufa. Kataa vifo vya kabla ya wakati, kataa ajali, kataa ajali, kataa ajali, kataa operation, kataa operation, kataa operation, kataa operation. Toto za majini mamba, toto za mapepo, nakataa kwa moto, nakataa kwa moto, nakataa kwa moto. Kamata kuanga, piga aliyekamata ya maisha yako kwenye agano la damu ulihusika, iwe porini, iwe njia panda, kukimbizwa na wanyama kwenye ndoto, rakama shabaraba kwa moto la inakemea, inavunja, inaharibu. Kemea, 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 kemea. Kemea, kemea kwa moto. Hata kama babu alisema yuko damu ya Yesu Kristo, yuko mzee wa siku, yeye anasema nimekuokoa, nimekukomboa. Rabasaka, rabakoria, rabasaka, rabakoria, rabasaka, rabakoria, ramasaka, ramarabaya, rabarabasa, ramakoria, rinda rabako, ramakoria, ribasaka, ramayata, rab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 a. Kuna mambo yanapinduliwa, kuna vitu vinapinduliwa, kuna vitu vinapinduliwa, kuna vitu vinapinduliwa, kuna vitu vinapinduliwa. Omba eneo hilo hilo, kuna vitu vinapinduliwa, kuna vitu vinapinduliwa. Waliokamata habari ya maisha yako siku 53, watu wananyanyuliwa, watu wananyanyuliwa. Warabasaka yakamandaraba ribarabasaka, yako magonjwa, magonjwa matano, magonjwa kujirudia, iko mikosi, vua vazi lao, vazi la mikosi, vua vazi lao. Jioni ya leo tangaza uzima, tangaza uzima, tangaza kuinuka. Ramashaka rabakoria, tangaza kuinuliwa, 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 Yuko dada moja aliteseka kwa muda mrefu, anainuliwa, anainuliwa. Yuko dada moja, yuko kaka moja, yuko mama moja, yuko familia inapitia majanga. Leo na cut off, leo na cut off, leo na cut off, leo na cut off, leo na cut off. Angalia, kuna moyo wa ibada waliukamata, wanakujua ukiwa imara mambo yanakuache, ukiwa imara mambo yanakuache. Unainuliwa, unainuliwa jioni ya leo. Inuka mama, jioni ya leo. Inuka baba, inuka binti. Rakasaka rabakoria limasaka arabakori arabakori aramasaka rabako rebasaka rabaka rekesaka ya orimasaka anamayanta arabagusa kayamanta arabakoria. Piga kemea, piga kemea, kataa kila madhabahu, vunja kila madhabahu iliyoshikilia hilo agano, hilo madhabahu ya uharibifu. Unainuka mama, unainuka baba, kila ajali ya magonjwa, hiyo miguu inawaka moto, hiyo mikono inakufa ganzi, hiyo miguu inakufa ganzi. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima. Yuko mtu mmoja aliyemaanisha Bwana anamuinua, yuko mtu mmoja aliyemaanisha Bwana anamuinua. Hayo magonjwa yaliyowekwa kwako, hayo magonjwa yanapinduliwa, hayo majanga yanapinduliwa. Akaraba reke masaka rabakoria rimasanta robosaka rabakoria. Unainuka mama, kata magonjwa, kata ajali, kata mateso, kila ndumba inapigwa kwa moto, mitego ya kipepo inapinduliwa. Jioni ya leo, inuka mama, jioni ya leo, inuka kijana, jioni ya leo, inuka, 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 ramasaka rabaka rabababa rabakapa rakatamasa ramakoria. Anainuliwa leo, anainuliwa leo, anainuliwa leo, anainuliwa leo. Kila mapepo yaliyo nyuma ya agano yanapigwa, yanapigwa, yanapigwa. Zile ahadi zilizozuiliwa, ile baraka iliyozuiliwa, jioni ya leo, inuka mama, jioni ya leo, inuka binti, inuka binti, inuka binti, rakapa, rakapa, ramasaka. Njia yako inafunguliwa, lango lako linaachiliwa, kibali chako kinainuliwa, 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 kinainuliwa. Walitangaza ya kwamba Lazaro amekufa. Yesu akasema Lazaro yungali hai, nami natangaza kila kilichokufa kupitia agano la damu kinapasuka, kinavunja. Hii ni final, hii ni final, hii ni final. Agano ilihusisha mwili wako leo toa, leo toa kila alama kwenye mwili wako, futika, futa alama, futa antena tena za chale, futa antena tena za chale, futa kwenye mwili wako, inafuta, futa kwa damu, tumia damu Yesu kama kifutio, tumia damu Yesu kama kifutio cha kuya moto, wakamatokea waliokukamata eneo la fedha, eneo la uchumi, unainuka leo, unainuka leo, unainuka leo, unainuka leo. Kila dalili ambayo kwenye maisha yako, hiyo dalili nimeitaja, unafunguka, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kuinuka, pokea kuinuka, pokea kuinuka. Watu hawajaelewa. Anamaka, anamanama, rakabashaka, neremasaka. Oh! Aka rekimasantaba. Walienda kwa mganga wakafanya agano, wakataja majina yako. Yesu amenituma mwanangu, nikutoe kwenye hilo agano, nikutoe kwenye changamoto, nikutoe kwenye hiyo shida. Toka kwenye eneo, toka kwenye eneo, toka kwenye eneo, toka kwenye eneo, toka kwenye eneo. Unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo, unatoka leo kwenye biashara. Nafungua malango, kila agano la maneno, agano la damu linafutika. Futa, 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 futa kwa imani na kusaidia, futa kwa imani, futa kwa imani na kusaidia. Nikamanda rabasaka, futa, futa, futa yale malango yako ya kusaulika. Ramakaka rabababa rakadaba redebasaka. Unainuliwa dada, unainuliwa mama, mama yangu ulishateseka, lakini Bwana anakukumbuka. Yesu Kristo.
Anakukumbuka wewe baba, unakumbukwa, unakumbukwa. Yesu amekukumbuka, Yesu amekukumbuka. Angalia Bwana anaingilia kati. Hiyo vita, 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 hiyo vita. Wewe unaifuatilia, Mungu akubariki. Unaifuatilia, unayeomba na mimi, Mungu akubariki, akubariki na kuinue. Pokea kuinuka wewe, pokea kuinuka, kuinuka, pokea kufunguliwa. Rakadabashata rababababababa anamayata anamayando rabaka shanama rebobosata rabababakoria rinaramasaka rindarababababa. Kila agano, vunja agano, vunja agano, pasua hilo agano, vunja hilo agano, haribu hilo agano kwa moto lao, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Yesu asante. Nyanyua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba unisamehe kwa kila agano la damu iliyofanyika kwenye maisha yangu kwa kujua au kutokujua. Ninafuta hilo agano leo hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabatilisha kila agano la damu, damu ya giza, damu ya wanyama, damu ya mizimu, damu ya baharini, damu ya uchawi, damu ya madhabahu za familia. Ninakata kila mkataba ulioandikwa kwa damu yangu au damu ya mtu yeyote. Ninakata, rudia tena, ninakata kila mkataba ulioandikwa kwa damu yangu au damu ya mtu yeyote, iwe ndege, iwe mnyama, mkataba wowote ulioandikwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu ninaharibu kila muhuri wa giza uliowekwa katika mwili wangu. Nafuta, nafuta, natangaza kwa damu ya Yesu inatakasika, mwili wangu unatakasika, inatakasa, inaondoa kila utumwa, kila utumwa unaonifuatia, kila mashtaka yanayonifuata. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu, kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Roho zote zilizoingia kwa njia ya damu, kwa njia ya damu na matambiko, na wafukuza enyi maagano, enyi mapepo mliosimamia kwa muda wote ili agano. Kuanzia leo Yesu amenifungua, kuanzia leo Yesu ameniweka huru, kuanzia leo Yesu amefuta kila mashtaka na kila mkataba katika jina la Yesu. Imekuwa. Kamata sadaka yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja uliyempa neema, uliyempa kibali. Asante hata kwa msikilizaji ambaye umempa neema, anayenifuatia kwa njia ya Facebook na kwa njia ya YouTube na kwa njia ya audio. Bwana, nenda kasimame pamoja naye na ukambariki juu ya sadaka aliyoinua, hautampungukia, utamwacha, ukamwinue na kumtegemeza kwa utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Mbariki na kumwinua Bwana na sadaka yake aliyoinua kwa ajili ya kusapoti.